Hari ukuntu umengo mu Burundi, sinzi iryo jambo ingene babivuga mu Kirundi, muga turacari réservé ukuntu umengo hari ukuntu twifatafata, ntitwi Umurundi muhuye ntaza kwivuga ngo akwibwira ukuntu atesa n'ibintu vyiza azi gukora. Ariko aho hanze uhuye n'umujene arakubwira: "Jewe nkora ibi, maze gushika kuri ibi." Kandi ivyo bintu uko bivuga birugura ayandi ma opportunité. Muga nyene mu Burundi umengo turacatuje, umengo uratinya kwivuga, umengo kwivuga nyene no kwishima. Muga si ivyo, muri monde ya business, muri monde y'akazi, utegerezwa kwivuga no kwidandaza. Uko utidandaje nta hantu ushobora gushika, nta ico ukora cose ufite ntigishobora kuavansa.
Karibu Burundi.
Mwambie Amahoro.
Amahoro, amahoro ndo Kwa Kiswahili?
Amahoro. Kwa Kiswahili, habari yako?
Ah, okay, amahoro.
Yeah. Yeah.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wasalimia watu ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Okay. Amahoro Burundi.
Kenya kuna majenzi mengi na nafikiri wewe ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z.
Lakini hakuwapo kwenye maandamano.
Tunasaidianga in other ways, lakini hatuko kwa maandamano.
So maandamano si kitu ya kutisha, ni kitu ya kawaida.
Ni kitu cha kawaida kule Kenya.
Ni kitu cha kawaida.
Kule Kenya.
Nawaambia pia nyinyi muwe na ujasiri wa kuongea ambapo mkihisi mambo hayawaendei vizuri ama mambo ya haiwaendei kihaki, ni vyema kuji-express, kujitokeza na kuongelea mambo haya ambayo yanawahusu.
Lakini kinamna kivile kweli.
Mwaweza kutumia mbinu tofauti tofauti. I think that one is ours and it's unique. Yeah.
Kuna biashara mingi sana ziliafektiwa na hizo Gen Z protests, na hata usalama. So vijana ndo tuko wengi na so around 8 million walikuwa na ID lakini hawakupiga kura.
Lakini hawakupiga kura.
Na so hiyo ilituonyesha saizi ndo Gen Zs wameamka. Ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa, pesa si rahisi kupata.
Tatizo liko wapi? Pesa. Pesa si wanazo. Lakini
Pesa si rahisi kupata Nairobi.
unazipata.
Tunazipata lakini tunazitafuta. Tunazitafuta.
Na hapo umekuja kuzitafuta tena.
Na unakuja kuzitafuta hapa na saa zingine huipati.
Tuambie vitu gani ambavyo ulikuwa unafahamu kuhusu nchi yetu ya Burundi?
Okay, kwanza niliambiwa watu wa Burundi wana upendo, wana ukarimu na ndicho ambacho nimekikuta Burundi na nimekiona.
Na umekiona?
Amahoro, nitwa Dative Uwimana, nkaba ndi umurundikazi, nikorera ivy'iwanje, ndi umu entrepreneur, nkora mu gisata ca tourisme, nkaba kandi ndi umu content creator.
Nk'umwe mu bitabiriye Dialogue Continental kirabera ku Kirimba Ikiriri, ryahuje rero rwaruka rugera ku 5000 rwavuye mu bihugu bitandukanye hano muri Afrika. Nk'umwe rero mu bitabiriye ino dialogue, wari ndani wumvise ivyaganiriwe, ni bihe bintu Dative Uwimana yoba yungutse?
Ica mbere novuga nungutse, mugabo si ukunguka biraho, ahubwo no kunezerwa, nanezerewe cane canke vyanryoheye kumva ukuntu Uburundi babufata nk'akarorero mu vyerekeye gushiraho amategeko yubahiriza canke yorohereza urwaruka, nko gushiraho imigambi nka PAEEJ n'ibindi. So biraryoshe kumva ko Uburundi bariko barabufata nk'akarorero. Je ico nico kintu ca mbere vraiment cankoze ku mutima. Mugabo kandi hari ikindi nize, hariho vyinshi nize, mugabo kimwe novuga nuko nasanze urwaruka rw'Uburundi dukwiye guhaguruka natwe tugaseruka igihugu cacu. Uravye abajene bari ngaha bavuye mu bihugu bitandukanye, bari mu bintu vya Union Africaine ni benshi, mugabo Abarundi nibaza ko ari bake cane. So il faut que dureprésente Uburundi. So nize, ico nico nize.
Habuze iki mu rwaruka rw'Uburundi nago kugira ngo agombe go kogira iryo shaka cyane ryo kwitabe, navuga ngo ryo kuja hamwe, navuga ngo hamwe rwaruka kugira ngo rushobore kwitunganiza imigambi yago?
Sha sinzi ikibuze, muga ngira ngo ntavyo bazi. Nibaza ko hari ico kintu co kutamenya ama opportunité canke imigambi ya Union Africaine kugira ngo bashobore kuyiposturamo canke nabo bayijemwo. Nibaza ko hari manque ya information. Rero turakwiye ngira ngo iyo internet iyo tuyifise kuyikoresha mu kugira ama recherche akomeye kugira ngo turabe natwe ingene twoza turaserukira igihugu cacu.
Bivanye n'ivyaganiriwe ngaha, hari ico bigiye kungura kuri we mu vyo usanzwe ukora?
Ubu cane je ni vyinshi, kuko déjà aha niyumviriye ko aba bantu bose baza baraza mu Burundi baje kugira ngo tubatembereze, batari bakwiye kugenda inama iheze, ahubwo twari dukwiye guca turaba ingene dutegura tukabatwara, ntibagende bavuga ko Uburundi bushushe, ntibushushe hashushe Bujumbura, tukabatwara i Gitega, tukabatwara mu Kirundo, tukabatwara mu Rumonge, bakawumviriza hose, bakamenya neza Uburundi, bakumva uburyohe bw'Uburundi, ntibagende gusa baje mu nama. So hariho vyinshi nahakuye n'ama partenariat n'ibindi.
Uri umwe mu rwaruka bakunze gutembera hanze cyane y'igihugu, twarayibonye South Africa ahura n'abaperezida batandukanye, ni inama nyinshi umaze kunovuga kwitabira. Abenshi bakibaza mbega Dative ibintu abishobora gute?
Sha ni umwete, harimo ubuntu bw'Imana bwinshi, mugabo n'umwete.
Umwete wo kurondeza hana hariya, umwanya uronse wo kuja kuri internet ukarondera ama opportunité hari kuri internet. Iyo uhuye n'abantu ntugire isoni ryo kubavugisha, ukabavugisha ukivuga uwo uriwe. Hari abenshi usanga bavuye bavuga ati: "Yo, hari ikintu ndiko ndategura co ku internet", ugasanga birakunze kukijamwo just kubera yuko wugurutse, uganira n'abantu. Kandi muga kugira muganire ifo kusohoka ukava mu gitanda. So nibaza ko biva kuri uko kuba nugurutse nyene, hama Imana ikacingirira ubuntu bikaguma bikunda. Mugabo birasaba iyo courage yo bavuga gute, kubahuka. Kubahuka ukabikora, ukaganirira, ukavugana n'abantu, ukarugira ama recherche kuri internet kugira ama opportunité ahari.
Experience wakuye mu bindi bihugu mu gwaruka, navuga ngo wagiye urutabira amahiganwa nka navuga ngo ama dialogue nkaya canke ibikorwa bitandukanye, nirihe tandukaniro wabonye hagati y'urwaruka rw'u Burundi n'urwo Burundi rwaruka ruri hanze?
Sha, iryo novuga nabonye, hari ukuntu umengo mu Burundi, sinzi iryo jambo ingene babivuga mu Kirundi, muga turacari réservé ukuntu, umengo hari ukuntu twifatafata, Umurundi muhuye ntaza kwivuga ngo akwibwira ukuntu atesa n'ibintu vyiza azi gukora. Ariko aho hanze uhuye n'umujene arakubwira: "Jewe nkora ibi, maze gushika kuri ibi." Kandi ivyo bintu uko bivuga birugura ayandi ma opportunité. Muga nyene mu Burundi umengo turacatuje, umengo uratinya kwivuga, umengo kwivuga nyene no kwishima. Muga si ivyo, muri monde ya business, muri monde y'akazi, utegerezwa kwivuga no kwidandaza. Ubwo utidandaje nta hantu ushobora gushika, nta ico ukora cose ufite ntigishobora ku avancer. Niyo différence nabonye.
Oh, ni ibihe bintu woha nk'impanuro kugwaruka rwa hano iwacu mu Burundi ufatiye kwino dialogue, kuko ni navuga ngo ni dialogue continentale y'ugwaruka, abakenyezi, ifatiye ku mahoro ndetse n'ibitandukanye?
Je ico numva nobabwira, hari ukuntu umenga abajene kenshi dukunda kumva umenga ibintu vya nk'ibi twajemwo, dialogue continentale, amahoro, umutekano, ntibituraba. Mugabo biraturaba cane, kuko ahungabana canke agira amera neza, kenshi nitwe tubiva ama conséquences yavyo. So hako tuza kubiva ama conséquences gusa, twe dukwiye no guparticipa mu gufata ama décision no mu kumenya neza ingene ama décision n'ibindi bitunganywa, kugira ngo nihagira ikiba tumenye ingene tuvyifatamwo. Rero biraturaba nk'urwaruka. Nico vraiment numva nobwira abantu bose.
Of course. So turi kumwe n'umunya Kenyane, so niwe rero turi kumwe ngaha ku Kirimba Ikiriri. Turi muri dialogue continentale, nivyo ni imisi igera kuri 3, n'urwaruka rero rwavuye mu bihugu vyose vya Afrika. Harimwo Abarundi, ni ngo n'urwaruka rugera ku 5000, 1300 nabo n'abavuye mu mahanga. Sore muri abo rero harimwo nabo muri Kenya. Rero twagira ibako ryo kuba turi kumwe. Reka kumbure tuganire, turaza kuganira mu Kiswahili, mugabo ndaza kubasigurira mkinikuwa nawaambia tutaongea kwa Kiswahili, lakini nitajaribu kutranslate kwa Kirundi ili watu waelewe tunaongea nini.
Sawa.
Karibu Burundi.
Mwambie Amahoro.
Amahoro, amahoro ndo Kwa Kiswahili?
Amahoro. Okay. Kwa Kiswahili, habari yako.
Ah, okay, amahoro.
Yeah. Yeah.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wasalimie watu ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Okay. Amahoro Burundi.
Sawa. Unaitwaje?
Naitwa Wairimu Manyara.
Walimu Manyaga.
Manyara. Eh,
Okay. Kenya unaishi Nairobi au?
Naishi Nairobi.
Nairobi. Ah, okay, sawa. Ndio mara ya kwanza kuja Burundi.
Ni mara ya kwanza kutembea
Unaonaje Burundi? Hali ya hewa vipi?
Ah, Burundi ni kusawa kabisa. Niko sawa. Nairobi saizi kuna baridi. Nimekuja huku ndo niko na jua karibu miezi 2.
Ah, okay.
Yes. So Wakenya wengi hapa labda watabaki.
Ah. So for how long have you been here?
Na siku 2 pekee.
Ah, siku 2.
Nilifika jana.
Okay, sawa. Kuna mahali yoyote ambayo ushatembea uone pakoje?
Bado nimeona beach moja hapa Lake Tanganyika.
Okay.
Le Lac.
Ah, Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika. Sawa, kuna mabichi ambayo umeona kule.
Eh.
Na ndo mara yako na nini, na ndo mara yako ya kwanza kuja Burundi tena.
Ndo nimekuja.
Sasa mbona Kenya na Burundi karibu? Sasa kwa nini baada alikuwa hajaja? Mimi nishawahi kufika Kenya.
Wakenya wanaogopa Kifaransa.
Sasa mimi wanaongea Kiswahili.
Ni ukweli, lakini mara mingi hatujui, tunajuanga Tanzania na labda DRC, huko Goma labda ndo wanaongea Kiswahili, hatujuangi Burundi wanaongea Kiswahili.
Ah.
Yeah, so mara mingi watu waogopa kukuja juu nashinda utanunua vitu aje, utaongea aje, lakini tangu nikuja kutoka airport, I think nimeona nimekaribishwa na Kiswahili.
Oh. Ah, unaona najaribu kuongea.
Eh.
Eh? Najaribu kuongea Kiswahili. Vile unaona.
Unaongea, unaona vizuri, unaongea vizuri, umefaulu, haujaribu.
Okay, sawa. Tuambie. Ulipataje nani invitation ya kuparticipate nani kwenye ili kongamano bado lina happen hapa?
So niliinvitiwa na AU EU Youth Voices Lab, wanafanya kazi na Oxfam na Search for Common Ground. So tumekuwa tukifanya technical document for youth peace and security. Tulikuwa Addis Ababa July, na sasa tulikuwa tunataka kupresent hiyo document kwa His Excellency the President. Yes.
Ah, okay.
So hiyo ndio hao ndo amenialika huku.
Ah, okay. Umefanya kazi ya nani hiyo kazi ambayo unaifanya umeifanya kutoka mwaka gani?
Tangu 2021.
Ah, kumbe una miaka karibia 6 hivi.
Niko Yes.
Kumbe una experience. Kuna watu wa Burundi ambao unafanya kazi nao hao?
So nilianza an organization na mtu anaitwa Liz Esther Karikumutima. Tulikuwa tunafanya kazi na Afrika Mashariki, East African Community. Na tulikuwa marafiki na bado tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Tukasema tutaanza regional organization, itakuwa based in Burundi na itakuwa based in Kenya, ndo tuweze kufanya kazi pamoja.
Okay. Vitu gani ambavyo unafahamu kuhusu Burundi tangu bado hujaja hapo? Lakini ukisikia Burundi, vitu gani ambavyo vinakuja kichwani mwako?
Kitu ya kwanza nimesema ni hiyo Kifaransa, nitadhani sitaweza kuongea vizuri, lakini huku nimekuwa kaa nyumbani. Kitu ya pili I think ni unajua mtu unadhani Burundi ni nchi ndogo saa zingine, so unadhani utaona vitu mingi, lakini nimefika huku nikaona Lake Tanganyika. Tukifika tuliona the mountains, so nataka kwenda upcountry kuona I think mashamba za chai na mashamba za hizo milima. So sisi Kenya mara mingi hatuna milima kila mahali, so ilikuwa salama sana, ilikuwa inakaa mzuri kabisa. Yeah.
Sawa. Nafikiri unafanya kazi na watu wa Burundi wengi, maana umesema unafanya watu kutoka nani hapa Afrika Mashariki. Sawa. Kenya kuna maGen Z mengi na nafikiri wewe ni Gen Z.
Mimi ni Gen Z.
Lakini hakuwapo kwenye maandamano.
Tunasaidianga in other ways, lakini hatuko kwa maandamano.
Sasa kipindi kile maGen Z si waliandamana, kuna vitu kweli iliharibu kutokana na kazi ambayo mnafanya. Tena kuna vitu naharibu nani katika nani kwenye nchi, hususan kazi za watu wengi.
Yes, kuna biashara mingi sana ziliafektiwa na hizo Gen Z protests, na hata usalama wa nchi haikuwa pazuri. Lakini I think as Wakenya tunataka kuona vile tunaweza songa mbele juu hizo Gen Z protests zilituonyesha vijana mara mingi hawako politically active, hawako politically engaged. So sasa wameamka around 2022, 8 million youth wenye walikuwa na ID hawakupiga kura.
Oh.
So inamaanisha 8 million people, si kidogo sana. So sasa hao ndo wanachangamka, wanaamka, wanachukua voters cards na ma ID.
8 million.
8 million.
Na population ya Kenya ni?
Saizi tuko around 50 million.
Okay.
So vijana ndo tuko wengi. Na so around 8 million walikuwa na ID lakini hawakupiga kura.
Hawakupiga kura.
Na so hiyo ilituonyesha saizi ndo Gen Zs wameamka.
Sasa sisi tunaona kwenye magazeti tu, tunasoma vyombo vya habari vya Kenya, lakini hatujui in deep. Kwa nini sasa vijana wanani hiyo Gen Z wako hivyo?
Ni pesa.
Tatizo liko wapi?
Ni pesa.
Pesa. Pesa si wanazo?
Pesa si rahisi kupata. Pesa si rahisi kupata Nairobi.
Lakini unazipata.
Tunazipata lakini tunazitafuta. Tunazitafuta.
Na hapo umekuja kuzitafuta tena.
Na unakuja kuzitafuta hapa na saa zingine huipati na unaendelea kutafuta. Lakini ni watu wengi sasa wako na degree hizo, wamemaliza shule na wamefaulu, lakini wanapata hakuna makazi za kutosha. So wanapata mali tu sasa wanaweza uza maswali ni serikali. So wanauza serikali tufanye nini, na sisi tumefanya vile tuliambiwa, tukasoma na tukapata hizo makaratasi. So sasa watu ndo wanaona hawajui mali ya kwenda na hawana kazi. So I think saizi ndo unaona serikali ya Kenya inafanya kazi mingi kupata Gen Zs biashara, kupatia Gen Zs pesa ndo waweze kuanza biashara na pia kuwapea biashara ndo through tender za government, through government programs. Ndo hata wenyewe wakianza hizo biashara waziregister, wasiseme that hawajapata hizo opportunities za kuweza kuuza hizo bidhaa ama kuuza services zao. Na juu tunajua sisi wote saizi Amerikani, kila mahali Europe hakuna makazi. We're in an economic decline. So si Afrika pekee. Mali sasa tumefika ni kuelewana na viongozi vile tunaweza songa mbele.
Alright. So ni vitu gani ambavyo ulikuwa unafahamu kwa rais wetu His Excellency President Evariste Ndayishimiye?
Yes. Ni Kwanza ni kiongozi wa nguvu ndo tumeona. Anafanya kazi mingi na si kazi mingi tu Burundi. Tuna feel the impact of the chairmanship of Burundi. Tunaifeel ikiwa Kenya, tunaifeel Afrika Mashariki na kila mahali. Na tunasema si rahisi sana mara mingi kufika mahali the president, a head of state, anawasikiza nyinyi kama vijana na anachukua your recommendations anapeleka naye kwa other heads of state. Si ni kipawa kubwa na si rahisi sana, na tunafurahia kama vijana ndo tumekuja huku kucelebrate Burundi na kuweza kumwambia kile sisi tungetaka kuona, particularly na peace and security kwa continent.
Okay, right. So kwa kumalizia, chakula cha huku umekipenda?
Nimependa sana.
Ulikula nini?
Saizi nimekula samaki kutoka the lake Tanganyika.
Tanganyika. Zina utamu mwenzo samaki.
Sana sana sana.
Vinywaji bado.
Vinywaji bado, ni siku ya pili bado.
Ah. Sawa, si tukimaliza tajaribu, nitakupa ujaribu jaribu.
Yes.
Sawa, asante tena.
Asante.
Sawa sawa.
Murakoze cyane.
Habari, naitwa Sylvia Mkomwa, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Global Impact Transformation Tanzania, ambapo tunafanya masuala ya vijana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo masuala ya amani, ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani na ushiriki wa wanawake katika ujenzi wa amani.
Aha. Ah, okay. Oh, ulianza lini hiyo kazi?
Nimeanza miaka 7 iliyopita.
Miaka 7 iliyopita.
Yes.
Ni mara ya kwanza kuja Burundi ama si mara ya kwanza?
Si mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilifika hapa mwaka 2023 katika mkutano kama huu.
Aha. Okay. Kama huu wa dialogue nani Continental.
Yes. Kwa dialogue ya Continental, yes.
Okay. Tuambie experience ambayo ulipata kipindi kile ulihudhuria nani dialogue kama hii.
Sawa. Kwenye dialogue ambayo nimehudhuria hapo awali ilikuwa inahusiana pia ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani, lakini nje ya hapo ilikuwa inaelezea jitihada mbalimbali ambazo wadau wamezifanya na wanazifanya na wanaendelea kuzifanya.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo nikiangazia kwenye mkutano huu wa sasa, nimeona matokeo ya namna ambavyo watu wamekuwa wakifanya zile ahadi ambazo wamekuwa wakiahidi kupitia hii mikutano, kwa sababu kupitia Mheshimiwa Rais wa Burundi amekuwa ni balozi wa ushiriki wa vijana katika masuala ya ujenzi wa amani hususan kwa vijana.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ajenda hii anaiendeleza na tunaona mwaka huu ajenda imekuwa ushiriki wa vijana na wanawake katika ujenzi wa amani.
Mm. Mhm. Mhm.
Ameona kuna umuhimu wa kuleta pia ajenda ya wanawake ihusishwe na ile ya vijana, kwa sababu hata sasa hivi mimi ni kijana wa kike, lakini mbeleni na mimi nitakuwa ni mwanamke.
Mhm. Mm. Okay. Uh-huh. Okay.
Kwa hiyo unaona kwamba hili ni swala, it's an intergenerational dialogue.
Okay.
Kwa hiyo when you bring young people, you also bring the other generation, kwa sababu tuko katika dunia moja, lakini tunapitia changamoto tofauti kutokana na namna ambavyo tulivyo, umri, wapi tulipo.
Okay, all right. Mm.
Kwa hiyo kuileta hii ajenda pamoja inaleta tija zaidi, ambapo hata matatizo ambayo yalikuwa hayaonekani mwanzo yataonekana na tutaweza kwenda mbele zaidi.
Mm.
Yeah.
Maana kuna watu wengi wanaona mnasafiri, mnakuja kwenye dialogue hizi, wengi wanadhani tu mnatembea tu mna enjoy, lakini kumbe kuna impact zozote ambazo hizi dialogue zinaleta.
Yes, hii dialogue inaleta impact kubwa. Kwanza ni platform ya sisi kudiscuss ajenda ambazo kama taasisi, kama vijana tunazisimamia, ikiwemo masuala ya amani, lakini pia kitaasisi.
Mhm. Mhm.
Taasisi tunafanya kazi huko kwenye jamii.
Mhm.
Sasa wapi tunaleta yale ambayo tunayafanya kule? Ni hapa.
Okay.
Tunakutana na wadau tofauti. Kwa sababu ukiangazia miradi mingi inategemea funding.
Mm. Mhm.
How can you get funding ambapo huendi kwenye mikutano au shughuli ambazo zinakutanisha watu ambao mnaweza mkafanya kazi pamoja, kazi yako mkafanya vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mkutano huu ni sehemu ya kukutana na watu ambao wanafanya ajenda inayoendana na ile ambayo wewe unaifanya.
Okay. Mm. Mm.
Lakini unapata uelewa na ujuzi na namna mbalimbali ya kutatua zile changamoto au kuja na suluhisho kutokana na yale ambayo watu wengine wanayawasilisha.
Okay.
Wanasema kwamba tunajifunza pia, kila mtu, mimi nikileta ya kwangu na wewe ukileta ya kwako, tunapata kitu ambacho kinatija, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika changamoto zetu zinaendana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kile ambacho wewe umekifanya na kile ambacho mimi nimekifanya kinaweza kikakusaidia wewe, lakini pia kikanisaidia na mimi.
Mm. Unafanya na watu kutoka kwenye nchi tofauti ama ni Tanzania tu ama una connect Afrika nzima?
Yeah. Okay. Taasisi yetu iko Tanzania, lakini tumekuwa tukifanya kazi pia nje ya mipaka ya Tanzania kushirikiana na wadau mbalimbali.
Okay. Mhm.
Yes.
Okay. Umesema si mara ya kwanza kuja Burundi. Tuambie vitu gani ambavyo ulikuwa unafahamu kuhusu nchi yetu ya Burundi?
Okay. Kwanza niliambiwa watu wa Burundi Wana upendo, wana ukarimu, na ndicho ambacho nimekikuta Burundi na nimekiona.
Na umekiona? Ni ukweli?
Ni ukweli.
Okay, vitu gani ambavyo unafahamu kutoka kwa rais wetu wa Burundi, His Excellency President Evariste Ndayishimiye?
Oh. Mr. President, kipindi cha mkutano ule wa kwanza tulifanikiwa kufanya mazungumzo vijana kwa pamoja naye, nikagundua anajua Kiswahili vizuri, lakini pia Mheshimiwa Rais ameishi Tanzania, anaijua Tanzania vizuri, kwa hiyo we are good neighbors.
Aha. Yeah, anajua Kiswahili. Okay, yeah, of course.
Yes.
Yeah.
Lakini pia ni balozi wa ajenda ya vijana kwenye masuala ya ushiriki kwenye masuala ya amani na usalama.
No.
Yes, na amekuwa na champion. Yes.
Kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaongelea humo ndani, kuna chochote ambacho unaweza ukashare na watu ambao wanatufuatilia?
Sawa. Mimi nachopenda kuwaambia watu kwamba swala la amani na usalama ni la kila mtu na linaanzia katika ngazi ya familia. Pale ambapo unajitoa kuanzia wewe kama binadamu kutatua changamoto ambazo ziko katika jamii yako, lakini kuhakikisha jamii inakuwa mahali salama, tayari na wewe unachangia kwenye masuala ya ushiriki wa amani. Kwa hiyo watu wasione kwamba ajenda ya amani ni ya watu wachache. Ajenda ya amani ni ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kutengeneza mazingira rafiki na yenye usalama kwenye jamii.
Okay.
Yes.
Tukushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Pia na wewe asante.
Thank you.
Asanti, najihisi niko nyumbani. Sikuchukua muda mrefu kusafiri hadi hapa.
Okay.
Nawashukuru nyinyi watu wazuri, mmetukaribisha vizuri.
Okay, jitambulishe kwa watu ambao wanatufuatilia.
Oh, kwa majina naitwa Chibeka Matara, nimetokea Kenya.
Introduce yourself, yeah.
Mimi ni mwenyekiti katika chama cha KANU pale Kenya, kiongozi wa vijana.
Hiyo taasisi ina miaka ngapi inafanya kazi?
Nimekuwa katika chama kwa miaka 3 sasa. Naam.
Ulipataje invitation ya kuparticipate kwenye hii dialogue?
Oh, Kenya tuko na uhusiano partnership katika siasa na Konrad Adenauer Stiftung. Sijui kama wako huku Burundi, lakini ni kampuni ya Wajerumani, a German foundation that partners with political parties in Kenya.
Okay.
Hao ndio walinipa invitation kukuja hapa.
Okay, ni mara ya kwanza kuja Burundi.
Naam, ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa.
Sawa. Tuambie vitu ambavyo ulikuwa unafahamu kuhusu nchi yetu ya Burundi.
Nilikuwa najua mnapakana na Rwanda, najua si nchi kubwa sana, lakini pia the population is made up of young people.
Okay.
Ni nchi changa. Naam.
Umeonaje hali ya hewa?
Huku kuna joto
Kuliko Kenya? Mi niliwahi kuja Kenya, lakini zote kwa nipiga na kule.
kuliko Kenya, ndio. Kuliko Kenya. Kuliko Kenya, but lakini hakuna tofauti sana. Naam.
So tuambie kuhusu vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa humu ndani, vitu gani ambavyo umefaidika unaweza ukashare na watu ambao wanatufuatilia?
Nimefaidika sana kwa hafla ya leo. Nimependa kwamba tumejiunga kama vijana kutoka nchi mbalimbali Afrika, na huo umoja wa kuja pamoja na kujadiliana mambo mbalimbali ni kitu cha muhimu sana, na ningependa niwaambie wa Burundi ambao wanatutazama leo kwamba wakwe involved in the matters that are concerning the country, the country's politics and governance. Ni vyema sisi wote tukiwa tunaelewa mambo gani ambayo yanahusu nchi yetu.
Hii dialogue inahusu vijana, amani na vitu tofauti, lakini tumeona Kenya maGen Z ni watu ambao kweli kitu cha amani bana pembeni. So tuambie maGen Z wa Kenya, tulikuwa tunaona kwenye mtandao maandamano ni na nini, hebu kitu gani ambacho kimetokea na hii dialogue kutokana na vitu ambavyo mnafundishwaga hususani kwenye amani, kuna chochote ambacho vinawasaidia? Kuna impact yoyote?
Kwanza kabisa naam.
Na wewe ni Gen Z kwanza? Okay.
Niseme tu sisi ni watu wa amani tena sana. Tena sana.
Okay.
Kilichotokea pale mwaka mmoja miaka 2 ijayo iliyopita ni mambo tu ambayo yalikera the generation at large.
Iliyopita, okay.
Tunapenda wanasiasa wakiwa watu wa kweli, wakiwa wanachukulia mujibu wao kwa kikweli, ambapo tuliwapatia viti, tuliwapa kura, Wakienda pale bungeni, wakiwa kwenye maofisi, wanafaa watuwakilishe vilivyo. Tukisema tunataka tuende hivi, ni sisi tuliweka hapo, sasa inafaa tuende hivyo hivyo ambavyo wananchi wanasema. So maandamano si kitu ya kutisha, ni kitu ya kawaida.
Ni kitu cha kawaida kule Kenya.
Ni kitu cha kawaida.
Kule Kenya.
Nawaambia pia nyinyi muwe na ujasiri wa kuongea ambapo mkihisi mambo hayawaendei vizuri ama mambo haiwaendei kihaki, ni vyema kuji-express, kujitokeza na kuongelea mambo haya ambayo yanawahusu.
Lakini kinamna kivile kweli.
Mwaweza kutumia mbinu tofauti tofauti. I think that one is ours and it's unique. Yeah.
Tukushukuru kwa time yako, na kama una chochote ambacho unaweza kushare na watu wa Burundi, tena na watu ambao wengi wanatufuata kutoka worldwide, is your time.
Mnaonitazama wa Burundi, sana sana vijana wa Burundi, na wasiwi mwe na ujasiri kama vile tumesema. Ni vyema watu wakiwa na ujasiri wa kuongea ama kujitokeza na kutetea haki zao na kutetea vitu ambavyo vinafaa vifanyike katika nchi. We are the generation that is going to be the future leaders. The future is now. Tusikimye au tusijifiche, tusiwe waoga. Afrika ni yetu.
Okay.
Ni sisi tutakuwa viongozi wa hivi sasa. So ni vyema tujitokeze kwa ujasiri na tuongee mambo ambayo yanatuhusu na yanayohusu nchi zetu.
Tukushukuru.
Naam, asante.
Asante.